Naona umekuja na mgeni.
Ndio. Ni wifi yangu nimemleta na matatizo.
Ah. Karibu.
Asante mtaalamu.
Vipi? Tuangalie.
Sawa.
Ayo. Ayo. Wanadamu, karibuni, karibuni sana.
Ndio. Asante.
Asante sana.
Bibi, una matatizo si ndio?
Ndiyo.
Ni kweli.
Mna matatizo
Ni kweli kabisa.
Ndiyo.
na umekuja kuiangalia matatizo yako.
Ni kweli kabisa.
Sawa sawa, naomba mkono wako. Lete mkono, usijali. Geuza mkono, weka hapa. Usiogope. Nimeona matatizo yako.
Ni yapi hayo?
Unatafuta mtoto, si ndio?
Ni kweli kabisa.
Mtoto umepata, ila sasa una miaka 5 pia ndani ya ndoa unatafuta huyo mtoto, si ndio?
Ndiyo.
Sawa sawa. Mimi ndio Mangamngam, Mangamngam, Mangamngam. Sawa,
Ndiyo.
ila kwenye ndoa yenu mmoja wapo simuoni.
Niko mimi na mume wangu.
Aya, naomba nisikilize, siwezi tafuta vita, naiogopa vita. Sasa tutalifanya hili, tutapambana ili upate huyo mtoto.
Tashukuru sana.
Sasa kuna dawa ambayo nitawapa. Hiyo dawa ambayo nitawapa, dawa hiyo inapaswa kwenda kukaa juu ya mlango ama chini ya mlango.
Ndio.
Tumeelewana?
Sawa.
Ndiyo.
Tumeelewana?
Ndiyo.
Inatakiwa kakae juu ya mlango ama chini ya
Ya mlango.
Mlango.
Mimi ndo Mangamngam, mimi ndo Mangamngam. Sawa?
Sawa.
Aya, aya. Aya, mimi ndo Mangamngam, Mangamngam. Yeah. Dawa ndo hii. Sawa? Hii dawa kama nilivyokupa maelekezo, ukaiweke juu ya mlango ama chini ya mlango. Tumeelewana?
Ndiyo.
Tumeelewana?
Ndiyo.
Ukikosea utanitafutia matatizo makubwa sana katika hili. Tumeelewana?
Ndiyo.
Shika. Shika, usiogope wewe. Umekuja kutafuta tiba, tiba ziogopwe, sawa? Naombeni pia munisikilize.
Ndio.
Naomba unisikilize. Fanya tulivyoelewana, si ndio?
Ndio.
Ndiyo.
Naamini tumemaliza, mnaweza mkaenda. Sawa?
Sawa.
Sawa sawa. Karibuni tena.
Aya, tunashukuru sana.
Aya, aya, aya. Aya.
Karibu kaka.
Asante. Habari yako?
Salama kwema.
Kwema. Nimekuja kuzungumza na wewe kitu kimoja tu hapa. Nataka uniambie hivi wewe ni bingwa sana kupeleka wake za watu kwa waganga?
Kaka, kumbuka nimeyafanya haya yote kwa sababu yako.
Ulifanya uliambiwa na nani mpaka ufanye hivyo? Nilikuja nikakwambia mdogo wangu, sasa msaidie mke wangu aende kwa mganga. Au huo uhitaji wa mtoto ndio unahitaji wewe au mimi na mke wangu ndio tunahitaji huo mtoto? Hivi uko na shughuli yote ya kufanya zaidi ya hiyo tu, si ndio? Sasa hii iwe mwanzo na mwisho kumchukua mke wangu na kumpeleka kwa waganga. Kama ni kigagula ubaki wewe kigagula tu, sio mke wangu. Umenielewa? Hivi na akili timamu kweli wewe unaweza kufanya kazi zako za maana, unachukua yeye unampeleka kwa waganga. Nimekuambia mimi.
Lakini kumbuka mke wako ndo ana matatizo.
Kwa hiyo kama na tatizo,
Ndio nilikuwa namsaidia.
nenda wewe kwa mganga kwa sababu zako, sio msaidie mke wangu. Nikwambia nataka msaada.
Sawa kaka. Nimekuelewa, nashukuru sana.
Usije karudia tena. Sitaki nipate mtoto kwa ajili ya mganga, nataka nipate mtoto Mungu amenijalia mimi na mke wangu. Sawa?
Sawa.
Afu unavyoongea mimi kumbuka naongea kakako. Usinijibize ndo mdomo wako na wewe. Kigagula mkubwa wewe.
Rafiki yangu, kuna kitu nataka nikueleze.
Kitu gani hicho?
Pale nyumbani ninapoishi nimeanza kuwa na wasiwasi sana. Kuna vitu vinatokea hata sielewi.
Kafanyaje? Anakutaka kimapenzi?
Hapana. Alikuwa amekaa sebuleni anakula chakula. Mara akafanya tu hivi chakula kikapotea.
We. Yaani akafanya tu hivi chakula kikapotea? Ndugu yangu wa uchawi.
Na nilichoogopa sana, alivyonigusa tu hivi kwenye bega langu ametoa ua, na ua zuri sana.
Akatoa ua kwenye bega? Cha kushauri hapo rafiki yangu, hama. Hiyo nyumba hama. Yaani kama anakutoa ua kwenye mwili wako, anapoteza chakula, unakuja kupotea wewe.
Inawezekana anaweza kweli.
Fanya tu mpango uhame kwenye hiyo nyumba.
Sasa rafiki yangu nitaenda wapi?
Mimi nitakufanyia mpango. Kuna huyo mama anahitaji msichana wa kazi. Nitakufanyia mpango uende kwa huyo mama ukakae kule ufanye kazi kule. Kwenye hiyo nyumba rafiki yangu hama. Yaani hao watakuja kupoteza wewe. Kama wamepoteza chakula, wamekutoa ua kwenye mwili wako, watakuja kupoteza wewe.
Utakuwa umenisaidia sana rafiki yangu.
Haya rafiki yangu. Ngoja mimi niwahi zangu dukani mara moja.
Haya. Haya, mimi nikaendelee na kazi nyumbani.
Una muda mchache wa kulipiza kisasi chako.
Ninaomba niongezewe muda.
Unahitaji chochote kutoka kwetu?
Ndiyo.
Nguvu au?
Ndiyo.
Basi sawa, tumekuelewa.
Ah, yes, miamala yangu yote. 55 nimegonga hisa 10,000 jamii. Ulikuwa uelewi nini hapo? Umeanza. No. Tena kwa tena. Ah, baadaye we staki baadaye bwana. Basi mkimaliza mtanijulisha. Sawa. Karibu Wifi.
Wifi, nataka nikuulize swali hili moja tu. Kilichokufanya wewe umetoka hapo kwenda kumwambia kaka mimi nimekupeleka kwa mganga kitu gani?
Wifi.
Wifi, kitu gani? Nimekupeleka kwa shida zangu, kwa shida zako. Yaani mimi nakusaidia wewe afu wewe mwenzangu unaenda unamwambia kaka ili iweje sasa?
Wifi. Siwezi kufanya hiko kitu. Ni kweli nina uhitaji, lakini siwezi kufanya hiko kitu. Mimi sio chizi wifi, na tulikubaliana ile ni siri. Iweje unishtumu kwamba mimi nimemwambia mume wangu?
Haya sawa, wewe hujasema.
Haya, amejuaje?
Hilo ndo swali la kujiuliza mimi na wewe wifi. Hilo ndo la kupaswa kuniuliza wifi. Maana hata hii asubuhi ya leo nilikuwa na maswali mengi sana. Nikusimulie tu kilichonikuta asubuhi ya leo.
Nakusikiliza.
Habari za saizi mke wangu?
Salama tu mume wangu. Za huko tokako.
Safi.
Umenikuta niko kwenye usafi kidogo. Tunaweza kujumuika kwa pamoja.
No. Wewe endelea. Hivi jana ulikuwa wapi?
Nilitoka tu kidogo mume wangu.
Wapi?
Kuna sehemu nilienda na wifi.
Wapi?
Mume wangu kwenye vikoba.
Wapi?
Mume wangu, umeanza kunihisi vibaya tena nikitoka hata na wifi.
No. Okay. Habari za kwenda kwa waganga umeanza lini?
Mume wangu.
Sio mume wangu, mimi nakuuliza. Habari za kwenda kwa waganga umezianza lini?
Mume wangu, sina maana mbaya hata nikifanya kitu hicho.
Hivi unafikiri mganga anaweza kusaidia kupata mtoto wewe?
Mume wangu, kuna hatua ambazo zinaleta matumaini.
Hatua gani ambazo mimi sizijui? Unazijua wewe peke yako. Huyo mganga ni binadamu kama wewe. Unaenda kumsujudia, msujudie kwa unafuata nini huko? Si tulishakaa tukalizungumza ili kwamba tuendelee kuomba.
Mume wangu.
Tumshirikishe Mungu, tutatatua tatizo letu. Sio kwa mganga wa kienyeji, hawezi kutatua matatizo yetu sisi. Si nilishakwambia hilo?
Mume wangu, nafanya hii kwa sababu nina uhitaji.
Nisikilize. Sitaki uendelee kwa waganga wa kienyeji. Iwe mwanzo na mwisho leo. Sawa? Alafu nenda katoe vidada vyako pale mlangoni.
Mume wangu.
Hebu ngoja kwanza wifi. Kwa hiyo unataka kuniambia kaka amejua ile dawa tuliweka pale mlangoni?
Yaani hapo ni mimi na wewe ndo tunajiuliza hilo swali. Mpaka dakika hii kichwa changu hakijakaa sawa. Yaani nilikuwa nasubiri nimalize shughuli zangu, nijiandae, nije kwako nikueleweshe hiki kitu ambacho kimenikuta mimi.
Mbona makubwa. Haya, tunafanyaje?